يا حياتي يا فؤادي، يا عشيقي يا ودادي، يا قصيدي يا مرادي، يا نشيد الأغنيات، يا نشيد الأغنيات. لك عمري، لك روحي، لك قولي، لك بوحي، لك فكري وطموحي، أنت خير الملهمات. غزلتني في هواك عذب نظم من نداك، كم شربنا من رؤاك، يا قصيد من فرات. يا حياتي يا فؤادي، يا عشيقي يا ودادي، يا قصيدي يا مرادي، يا نشيد الأغنيات، يا نشيد الأغنيات. هل يساوى فيك خلق أم يداوى فيك شوق؟ أنت للخيرات برق، يا سحاب المكرمات، يا سحاب المكرمات.
Ndugu yangu Muislam, utavyowafanyia wazazi wako ndivyo utavyofanyiwa na watoto wako.
يا حياتي يا.
Mmoja katika wanawake aliishi na yatima wake. Yatima huyu, ndugu zangu Waislamu, alipata mapenzi makubwa kutoka mama yake. Huyu mama alimtumikia kwa kila kitu na akamsomesha mpaka akawa tayari ni mwenye kumaliza masomo yake. Na huyu mtoto alikuwa anaona jitihada za mama yake anazofanya katika maisha yake. Subhanallah. Hadi ilimfika huyu mtoto kwamba akasema, mimi kusema kweli nikipata kazi nitamtumikia mama kama alivyonitumikia, ili nipate kumrudishia baadhi ya fadhila zake ambazo ni nyingi, siwezi kumlipa hata nikifanyaje. Lakini subhanallah, mtoto huyu alipopata kazi akawa mama yake ni mwenye kufariki kabla hajamlipa chochote. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini bado akawa na nia ile ile, mimi tayari nishaweka nia kwamba nitamtumikia mama, kwa hivyo nitaendelea kumtumikia kwa nia, na vile vile taendelea kumtumikia kwa sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Kwa hivyo akawa kila anaposikia kwamba kuna msikiti umejengwa au unajengwa, basi yeye anakuwa ni mwenye kutoa sadaka yake, akichangia sadaka ya mama yake. Kuna kisima kinahitajika, ameenda kuchimba kisima, kuna hili kuna lile, basi katika sadaka jaria, sadaka zenye kuendelea, akawa ni mwenye kumtolea mama yake ili apate thawabu baada ya kufa kwake. Na hivi ndivyo tunatakiwa tuwalipe wazazi wetu, ndugu zangu Waislamu waliotangulia. Sasa ndugu zangu Waislamu, siku moja yule kijana akasikia kwamba katika mtaa kuna friji inahitajika, katika msikiti wa mtaa kuna friji ya maji ya baridi inahitajika ili watu wapate kunywa maji ya baridi wakati wa joto kali. Na kweli akakimbia kwenda msikitini kwa sababu ya kwenda kutoa friji hiyo, lakini akakuta kwamba friji imeshatolewa na mfadhili mwingine. Akasikitika sana, akasikitika sana, akawa ni mwenye kuondoka, anarudi nyumbani. Lakini kidogo alipoanza kutoka akaitwa na imamu wa msikiti, "Ewe fulani, njoo hapa, khairun insha Allah." Sema unasikitishwa na nini? Akasema nasikitika kwamba nilikuwa nataka kutoa friji hii kwa ajili ya mamangu, lakini kuna mtu ameniwahi. Asema hapana, hii ni friji yako. Akasema vipi ya kwangu na msijatoa pesa? Akasema amekuja mtoto wako katoa pesa, tumenunua friji hii, mtoto uliomzaa. Akasema subhanallah, huyu mtoto katoa wapi pesa? Mtoto wangu wa miaka 12 13. Akasema nenda kamuulize. Basi akawa ni mwenye kurudi nyumbani na kumuuliza mtoto wake, mwanangu, umenitolea friji? Akasema naam, nimekutolea wewe baba, kwa sababu nimeona kwamba unafanya ihtimamu kubwa kumtolea marehemu bibi, unavyomfanyia wema mzazi wako. Akasema na mimi nitamfanyia wema mzazi wangu kama mzazi wangu anavyomfanyia wema mzazi wake. Lakini mwanangu, pesa hizi umezitoa wapi? Akasema hizi ni pesa ambazo unazonipa za sikukuu, za nimekaa kusanya muda pesa nikaziweka, hadi niliposikia kwa msikiti unahitaji pesa, unahitaji friji, nikafanya haraka sana kukutolea wewe baba. Nilikuwa nia yangu toka hiyo siku hizo na kusanya hizi pesa nikutolea wewe sadaka. Kwa hivyo ewe Muislam, utavyowafanyia wazazi wako ndivyo utavyofanyiwa na watoto wako. Zingatia hili, na mkono kwa mkono hadi peponi.